Wa bisababi zawaji rasuli sallallahu alayhi wasallam min Juwayriya radhiyallahu anha, na kwa sababu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kumuoa Juwayriya, na ndio tumesema Mtume sallam hakuoa mke yoyote isipokuwa kuna hikma ndani yake. Kwani alikuwa tangu na mwanzo siwaweza kusema kuwa huyu basi awe chini yangu, siendo komanda. Sababu ya kumuoa, alipojua kuwa huyu ni mtoto wa mkubwa lile kabila, basi hii ndio nafasi. So malengo yake ni makubwa zaidi, kuwa ajua kuwa jamaa zake wakijua kuwa mimi mmemuoa huyu hawezi kunipiga vita. Abu Sufyan kabla ya kusilimu, Abu Sufyan alikuwa hakubali Mtume sallam ataje vibaya mbele yake. Kwa nini? Kwa sababu amemuoa Ummu Habiba binti yake, binti yake tu. Kila akitajua sema mwanamume yule bwana wa kisawa sawa, na hapo hajasilimu. Kwa nini? Kwa sababu kamuolea binti yake, amheshimu pamoja na kuwa ni adui wakati ule, lakini ikija katika upande wa ushemegi walikuwa wakiheshimiana sana. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, tizama, Ummu Habiba amemoa, babake ni Abu Sufyan kule, punguza kidogo ile harara ya uadui, na mwisho wa kuisha akasilimu, akaingia katika Uislamu Abu Sufyan radhiyallahu anhu wa ardha. Sasa hapa Mtume sallama kwa sababu ya kumuoa Juwayriya, hada Allahu akthara bani al-Mustaliq ila al-Islam, wengi katika kabila la Bani al-Mustaliq wakaingia katika Uislamu. Watu ndio kwa shemegi yetu bwana, bwana shemegi yetu bwana, basi tuko naye bwana, ametuolea dada yetu bwana, wafurahi, ni jambo wajifakhirisha nalo. Kwa hivyo wakasilimu wengi. Faqad aslama abuha al-Harith, baba yake aswa, baba yake al-Harith yule ambaye ameandaa jeshi kule, alikuwa mpige vita Mtume sallam, amesilimu. Aliposikia binti yake ameolewa na Mtume sallam, animpige vita bwana, bamkwe ampige vita mwanawe vipi bwana, haikai sawa bwana, bamkwe bwana, ami nenda kule tena, nitakuwa naingia nikitoka kwangu mwenyewe, binti yangu kaolewa pale, raha kabisa. Akasilimu. Fakharaja da'iyan liqaumihi ila alislam, huyu mkubwa lile kabila yeye ndio akatoka mwenyewe aenda kuwalingania watu wake katika Uislamu, baada ya kuwa kabla ya hapo alikuwa andaa jeshi dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alayhi salatu wassalam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na hikma kubwa sana, na alikuwa akiwapendea watu kheri, aliwatakia watu kheri sana. Ya nini kuwapiga vita na nini? Mimi namuoa tu binti yao, wenyewe watasilimu. Baba yake yule ambaye aliandaa jeshi lile dhidi yake amegeuka sasa, amekuwa ni mlinganizi katika Uislamu. Waonaje hili? Fa aslamu, na kwa kuwa yeye ndio kiongozi wao wakasilimu lile kabila, wengi wakasilimu.